Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia Takatifu. Tunasisitiza takatifu kwa sababu liturujia ni tendo takatifu sana. Mara ya mwisho katika kipindi hiki tulianza kuzungumza kuhusu sala kuu ya Ekaristi, na tulisema sala hiyo inaanza na mjibizano, dialogia, Bwana awe nanyi, inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Leo tunaendelea kuona sala kuu ya Ekaristi ya tulisema ya kwanza ndiyo fupi, ambayo inatumika katikati ya juma. Lakini sala kuu ya Ekaristi ya tatu hiyo ni ndefu kidogo na inatumika kwa kawaida siku za Dominika na sikukuu. Na sala hiyo kuu ya Ekaristi ya tatu ni kati ya sala kuu zilizotungwa katika mabadiliko yaliyotolewa kwa idhini ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano. Na katika sala hii kuu ya tatu ya Ekaristi ipo pia nafasi wa kuhani kuingiza mtakatifu wa siku au mtakatifu wa mahali. Ile sala ya Ekaristi kuu ya pili haina nafasi ya kuingiza mtakatifu katika kutamka sehemu ya watakatifu. Sala ya Ekaristi kuu ya tatu ndiyo inayotumika hata pia katika sherehe mbalimbali. Ni vizuri kutumia sala hiyo ambayo inaenda vizuri mfululizo wake. Na mwishoni mwa kila sala ya Ekaristi kuhani anamaliza na doksolojia. Doksolojia, mpenzi mtazamaji, ni neno la Kigiriki linalomaanisha sala inayotoa sifa kuu kwa Utatu Mtakatifu. Doksolojia ambayo tunaitumia mara nyingi ndiyo ile tunayosema atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunataja majina ya Utatu Mtakatifu na tunainama kichwa tunapoyataja majina hayo. Lakini doksolojia inayohitimisha sala kuu ya Ekaristi inasema kwa njia yake pamoja na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Sala zote za Ekaristi, sala kuu za Ekaristi zinaishia na sala hiyo inayotoa sifa kuu kwa Utatu Mtakatifu. Kwa kuwa sala yenyewe ya Ekaristi inaelekezwa kwa Mungu Baba, na hivi inapitia inaishia kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake nani? Huyu Yesu Kristo, pamoja naye na ndani yake Yesu Kristo, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu.
Nafsi ya tatu. Unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Heshima kubwa inamwendea Mwenyezi Mungu, Mungu Baba, lakini kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ndio mshenga wetu, pamoja na Mungu Roho Mtakatifu, ndiyo tunatoa heshima kubwa na utukufu kwake Mungu Mwenyezi milele na milele. Zamani tulisema daima na milele. Tafsiri mpya ya sala hii inasema milele na milele, yaani bila mwanzo, bila mwisho. Mwenyezi Mungu anapata heshima hiyo kuu. Na katika karne zote, watu wote sisi wa kizazi hiki tunampa Mwenyezi Mungu heshima kubwa. Tunapokufa sisi, watu wengine wanaendelea kumpa Mwenyezi Mungu heshima na utukufu milele na milele. Ndivyo sala kuu ya Ekaristi inavyoishia. Ipo sala kuu ya Ekaristi ya nne ambayo ni sala nzuri inayoanza na utangulizi wake na inaendelea pamoja na utangulizi huo. Sala hiyo ya Ekaristi ya nne inaendelea mpaka mwisho. Ni sala kuu inayoonesha historia ya wokovu katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu aliumba, ametukomboa kwa njia ya mwanaye, na hivi sala hii ya Ekaristi inatoa historia fupi ya historia ya ukombozi. Nayo pia inaishia hiyo kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja na Roho Mtakatifu unapata heshima yote milele na milele. Na wote wanaitikia amina. Na hiyo amina ndiyo tunaita amina kuu, na siku za Dominika ndiyo tunaitikia kwa kuimba amina, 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 au kama wanavyoitikia wengi a, a, na kuendelea. Kwa hiyo tunaimba hiyo amina. Ni vizuri kwa kuwa ni kiitikio cha sala. Mwishoni mwa sala kuu ya Ekaristi, waamini wote wanapaswa kuitikia hiyo amina, sio kuachia kwaya inayoimba peke yao. Waamini pia wajifunze, kwa kuwa tunaitikia mara kwa mara, wajifunze kuitikia amina hiyo kuu. Ndiyo maana mahali pengine wanaitikia mara tatu: amina, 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 mara tatu. Na kwa kawaida tukirudia viitikio au kuimba katika liturujia tunaitikia mara tatu. Asante mpenzi mtazamaji kwa kunisikiliza. Mimi ni Padre Paulo Chiwango, katibu mtendaji idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.